Ho! Senior, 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 senior. Whether it is raining, whether it is shining, don't meet Charles. Ngoja nitoe hiyo kitu ndio maybe mnaweza naelewa nikishatoa hii. Senior Dave, Senior Dave. Don't meet Charles. Nilisema jana mambo maybe ni mawili. Maybe amechapwa na Mungu, amekuja kukuomba msamaha, ama amekuja kumaliza Fred. Wewe hawezi kukumaliza. Haja yao ni kumaliza Fred. Na remember, Charles is under Bravo. Bravo is under Mavingumu. Na Bravo ndio mkubwa. Ni Mavingumu then Bravo. So, Charles, najua wewe huwezi tudanganya, manake Bravo kukumaliza, for Bravo to finish you is very easy for him. If he realized that unambetray, kumaliza wewe itakuwa tu kama single, kama ndururu, kama dakika moja tu kwip, wewe umeenda. So you can't come here and cheating us that umebadilika. Fred, not Fred. Elvis. Kama utaona hii video, kama utaona hiyo video, kama utaona hiyo video, hii video nakutama hapa. Don't try to trust that man. My point number one, niliambia Fred, Senior Dave. I texted you, I still have that text. The first day, Dennis come to your studio. When Dennis came to your studio, I told you that this guy is not a police officer. Na mtakuja kuniambia kama mimi ndio nilikuwa nadanganya ama nyinyi. But that analysis sitaki sahi. Wacha niseme hii kwanza. This Fred nini Charles ako kwa mission. Na mission yake mtajua tu akishapata na Senior Dave. And that's why I told you, musidhani shooting Senior Dave is a big deal. Senior Dave ni binadamu tu kama wewe. Ni yule yule Dave mmemjua. So hamwezi niambia ati Dave yeye ako na roho bado hawezi pigwa risasi. That one you are lying, you are lying, you are lying to us. Dave anaweza pigwa bunduki hata pasuka hata mara sita. So Dave, don't meet Charles. Don't meet Charles. Do not meet Charles. Narudia, don't meet Charles. Then if you want to meet him, meet him at your own risk. Hana shida na Tycoon, hana shida na Elvis. Hata nakaa chini ati Elvis anamwombea Charles. Unajua Charles hajapata Dave na Charles hajapata Dave face to face. Na remember ile siku, hebu nisikizeni. Ile siku Charles alienda kwa nyumba Senior Dave, alikuwa anapiga nani simu akuje? Alikuwa anapigia Dave akuje. The moment alisikia Dave anakuja na Fred, jamaa alichomoka mbio. Saa hii ako na nguvu vizuri, ako na nguvu tena zaidi. Amejua No one can now help Senior Dave. Now he's ready to attack Senior Dave venye anataka. Na mukidhani nadanganya, let Dave meet that guy, mutaniambia. Narudia. When Charles went to Senior Dave's house, he phoned the maid. He phoned the maid, okay? I'm phoning the maid. He forced maid to call Senior Dave. When Senior Dave, sasa, narudia, the main aim why Officer Charles came to Senior Dave studio, he want now, anataka kubeba Dave, afinye Dave yenye inatakikana. Kwa sababu saa hii hakuna mtu ambaye anaweza msaidia. Nataka nikwambie kitu. Mbona hakukuja wakati Fred alikuwa sawa? Ameogopa Fred. Saa hii Dave ukifanya makosa, saa hii unajua Officer Charles haogopi lolote kwa sababu nia yake alikuwa anasema Dave ako na pesa yake. So saa hii anaona kama Dave ako peke yake, anaweza fanyia Dave kila kitu anataka. Na hata kidnap na Dave. Meet that guy at your own risk. Mimi nimekwambia hiyo na itakuwa hivyo, na ukimmeet, I don't want problem. I don't know mwenye atakutafuta ni nani. Dennis pia ni fake this OCS, fake nini, fake sijui, fake IPOA. I don't know what will happen to you. So don't meet him, okay? Don't meet him back. Meet him at your own risk. Mimi siko hapo. Otherwise, my good friends, my good fans, let's meet to the next episode. But I'm still coming up with more analysis kuhusu Dennis ambao nasikia hakuwa IPOA. Patane.